Yeah, mambo ni safi, mambo ni moto, yanazidi kwenda poa kila kona na kila pande katika maeneo yote ya dunia na Afrika nzima kwa ujumla. Yeah, e bwana, ishu kubwa ni kuhusiana na Harmonize ameweza kufunguka majira ya leo hivi katika ukurasa wake wa TikTok na kuweza kuandika maneno yafuatayo. Maneno hayo yalikuwa yanaelekezwa kwa msanii aliyejiengua kutoka Wasafi. Fikiri tunafahamu kama Rayvanny. Unajua Rayvanny bwana alijaribu kuweka ligi hivi fulani hivi na Harmonize, especially baada ya Harmonize kutoa Single Again video ikawa kwenye YouTube pale, basi Harmonize naye Rayvanny naye akajaribu kutengeneza game hivi kwamba anaweza kumpika Harmonize, umeona. By the way, Harmonize ameweza kutoa hit song, so tofauti na kwa Rayvanny ametoa nyimbo lakini haijakuwa ni hit song, umeona. Na ile namba ilitengenezwa ilikuwa ni kike. So Harmonize ameweza kufunguka na kumchana Rayvanny kwamba Rayvanny anajaribu kutumia kiki kwa kupitia mimi kuweza kupata viewers, lakini hata vyovyote atakapojaribu namna yoyote, whatever ways he do, hawezi kunifikia wala kufanikiwa kwa sababu mimi ninatoa hit song, yeye anatoa nyimbo tu, mimi natoa hit song, umeona. So hii ni issue ya ukweli ukiangalia, by the way, kwa upande wa pili ni kwa sababu ukiangalia maudhui ya nyimbo ambayo ameweza kuitoa Rayvanny ya, kiukweli bado ni nyimbo tu ya kawaida by the way, na ameweza kuimba na mwanamke wake ambaye alikuwa ameachana pale, na tunamzungumzia Faima, lakini no nothing mle ndani, hakuna cha ziada zaidi ya videos tu, yeah, lakini hakuna cha ziada. So kwa Harmonize ni imekuwa ni hit song kwa sababu kila kona watu wanaimba wanafanyia remix ngoma yake ya Single Again. So Harmonize ameweza kufunguka kwamba Rayvanny aache utoto, afanye afanyavyo, hawezi kupambana, yeye ni mkubwa kwenye game na anajua mziki na anatoa hit song. So haya ndo mambo yanayoendelea hapa Bongo kuhusiana na wasanii hawa kati ya Rayvanny na Harmonize. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa kupata taarifa nyingi mbalimbali. Yeah.